Mtazamaji anatarajia kuona, na ni ukweli mtazamaji kwamba hapo kesho basi Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inaangazia mwaka mmoja baadaye akiwa mamlakani. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba madaktari wametishia kugoma karibuni iwapo Wizara ya Afya pamoja na serikali za kaunti hawatawajibika na kushughulikia matakwa yao. Kwa upande wao, waziri wa afya pamoja na baraza la magavana wameomba madaktari kufika kwenye meza ya mazungumzo na serikali ili kutafuta mwafaka.
Mmoja baada ya mwingine wakiwa wamebeba mabango waliandamana hadi jumba la afya kutoka hospitali kuu ya Kenyatta. Wakati huu wanasema hawatakubali kuchezewa shere baada ya matakwa yao kuambulia patupu mara kadhaa.
This demonstration serves as a collective call for urgent action to address the critical issue plunging the healthcare system, which directly impact the quality of care that our patients receive. We are particularly concerned about the severe shortage of human resource, inadequate availability of essential drugs, and a chronic shortage of medical supplies in the public facilities.
Japokuwa serikali ya Kenya Kwanza ina mipango ya kuzindua mradi wa UHC mwezi ujao, madaktari hao wametishia kugoma iwapo malalamishi yao hayatatekelezwa. Kwa upande wao, Wizara ya Afya ikiongozwa na Waziri Susan Nakhumicha aliwasihi madaktari hao kuwa na subra na kutoa nafasi kwa majadiliano na viongozi wao.
We are worse not just in the number of health workers we employ every year, but we are worse in the number of health workers currently working in the hospitals and totally in the health sectors. But more worrying has not really been the fact that employees have not been employing doctors or health workers. What hurts is the deliberate removal of instruments that basically protect the right of health workers to be employed, to be trained.
The issues that you have raised here are statements of fact.
We are on the same page.
We are on the same page. So what you need to do is to allow us to go through these petitions. And you know that the stakeholders of healthcare is not just the Ministry of Health. We have many other stakeholders that I have to avail this document to. Then we come to a table, sit and discuss and provide a solution.
Thank you.
And I want you to be part of the solution, please.
Takriban asilimia 90 ya madaktari wanafanya kazi chini ya uongozi wa kaunti, huku wengi wakilalamikia kile wanadai ni dhuluma za kijinsia na ubaguzi. Serikali za kaunti pia zimesema ziko tayari kuzungumza nao. Helen Aura, NTV.